Azam wamekuwa mdau mkubwa sana wa michezo, hususani mpira wetu wa miguu. Amekuwa ni mdhamini wetu, lakini pia anatangaza kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amezungumza, michezo mbalimbali inakuwa live, lakini pia anawahabarisha Watanzania masuala yote yanayohusu michezo. Kwa hiyo wao wameona kwamba kuna haja ya kurekebisha logo hii kwa sababu mbalimbali ambazo ni za kwenda na wakati, lakini pia za kibiashara zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza, ni jambo jema na liweze kuwasaidia waweze kufanikiwa katika malengo yao. Ni kujitayarisha kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, wawe serious na mashindano haya. Tumepata nafasi nne hizi kwa maana ya mbili mbili kila shindano, ni muhimu tukazilinda. Kutazilinda vipi? Ni kuhakikisha kwamba angalau timu zetu zinafika group stage. Tumeona ratiba zipo, inaonekana labda nyingine ni rahisi, nyingine ni ngumu, lakini mpira wa miguu lote linaweza likatokea. Zile mnazoona rahisi zinaweza zikawa ngumu, na zile mnazoona ngumu zinaweza zikawa rahisi. Kitu kikubwa ni jitihada na kuhakikisha kwamba tunafanya mikakati. Lakini pia tushakutana nao sisi, tumeongea nao na kuwapa baadhi ya hinti kwamba jinsi gani ya kuweza kwenda kwenye mashindano haya, lakini sisi kama shirikisho tuko tayari kusaidia timu zetu ili ziweze kufanya vizuri zaidi. Hizo taarifa okay. Zishatoka ingawa kwa zitolewe rasmi. Wameongezwa wachezaji kutokana kwanza na kanuni, tunaongeza wachezaji wanakuwa wasiopungua 40 kutokana na COVID situation iliyoko sasa hivi. CAF wameamua kuongeza wachezaji kuwa 40. Lakini pia baada ya mijadala mingi tumeona kwamba timu zetu zinazoshiriki nyingi zimeomba, tumeziruhusu ziende na wachezaji 12 wa kigeni, lakini katika orodha ya wachezaji 18 watakaocheza mechi za kwetu za ligi watakuwa ni wachezaji 8 tu wa kigeni ambao wataorodheshwa kwenye mashindano haya.
Wachezaji 8 wa kigeni katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara na wachezaji 12 wa kigeni katika mechi za kimataifa.
Mechi za kimataifa wenyewe watakavyotumia, kwa sababu wanakwenda kushiriki mashindano, lakini kwenye ligi kuu tumepunguza, badala ya wachezaji 10 watakuwepo 8 kwenye orodha. Aidha watacheza watano au wote 8, lakini wengine wote watakaobaki itakuwa ni Watanzania. Kwa hiyo nafasi ya kucheza wachezaji wa kigeni kwenye ligi kuu imepungua. Maana watu watachukulia tofauti kwamba tumeongeza kutoka 10 kwenda 12, lakini tumeongeza kwa faida ya michezo ya kimataifa, lakini tumepunguza sisi kwa michezo ya ndani. Ili tumerudi kilio cha wadau, lakini pia tumeangalia na timu zetu jinsi gani zinatakiwa zishiriki zikiwa thabiti.